Alhamdulillahi alqail fi muhkami kitabihi alaziz almajid, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Usikum wa usi binafsi bitaqwallah. Ittaqullaha ta'ala falaqad faza almuttaqun wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ikhwata al-iman, tuko katika Ijumaa ya tarehe 13 ya mwezi wa kwanza Muharram kwa takwimu ya Hijria mwaka 1446 sawia na tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2024 miladia. Kwenye inwani ya khutba yetu ya leo, semeni kwa insafu kama wenye insafu. Semeni kwa insafu kama wenye insafu. Mwenye insafu kusema kweli ikiwa ni ukweli, hata kama ule ukweli uko kwa hasimu wake. Kasema ni hasimu wangu huyu, lakini anayoyasema anayoyafanya ya ukweli, ukauthibitisha ule ukweli, hiyo ni insafu. Insafu ambayo utamkosoa ambaye si mkweli kwa kumwambia si mkweli, hata kama ni kipenzi chako. Hiyo ndio insafu. Insafu kusimama kwa haki iliyothubutu ni haki. Ikithubutu ni haki hata kwa hasimu wako, wewe ithibitishe ni haki, hiyo ni insafu. Likithubutu ni batili, hata kwa kipenzi chako, wewe ikatae batili, hiyo ni insafu. Ndio khutba tumeihusisha hivi kwa lengo la makala na maandiko ambao tutayasikia biidhnillahi alkarim. Hili la insaf twataka tulione kwenye maana sahihi lililotafsiriwa maana ya alwahabia ama wahabi. Insafu taitoa kwa maandiko kwenye vitabu na waandishi wa hivyo vitabu, hata si Waislamu, lakini wakasimama kwa insafu kwenye temko lenyewe na hali ya mtu mwenyewe na hali ya watu waliomfuata huyu mtu walivyo. Hii ni insafu. Mbali Awaislamu, maskola wa Kiislamu waliotunga vitabu na kunukuliwa kwenye vitabu tofauti tofauti kuhusu insafu zao kwenye hili, lakini hebu tuangalie insafu kwa wasiokuwa sisi, ili kwetu sisi twataka tusimame vipi kwa insafu? Tayib, ni nini maana ya uwahabi? Ama kwa Kiarabu asema alwahabia fi mu'jamil maani aljami', maana yake ni nini? Temko hili limetokamana na fiili ya wahaba, yahabu wahban wa wahaba wahibatan fahuwa wahibun wa wahubun wa wahabun wa wahabatun, kwa watu wa lugha. Hebu tulisikie temko hili lilipata insafu wapi? Walizungumza ni ya ukweli ama kinamna gani? Wapi? Jaa fi dairati almaarif albaritaniya. Dairatu almaarif albaritaniya inajulikana kama British Encyclopedia. Kweli jambo likilukuliwa hapo, hawa hulitukulia maana gani? Jambo lenye tarehe lililodhabitiwa liko limedhabitiwa, ikiwa kwenye Dairatul Maarif ya Kifaransa, Dairatul Maarif ya Kiamerika, kila nchi. Haza huyu tumenukuu asema nini? Intabih, wa hiya tatakallamu anil wahabia ma yali, azungumza kuhusu wahabi yanayofuata. Tunalolitaka ni insafu tu. Tayib, asema alwahabiyatu, wahabi ismun liharakati tathhiri fil Islam, ni jina la haraka za utwahara, kutwahirisha katika Uislamu. Walwahabia, mawahabi, uwahabi na mawahabi, yattabiuna taalima rasul, wanafuata taalimi, mafunzo ya Mtume, wahdahu, peke yake. Wayuhmiluna kulla ma siwaha, wanapuza kila ambayo si mafunzo ya Mtume. Wa a'dau lwahabia, maadui wa mawahabi, hum a'dau lislami sahihi, ndiyo maadui wa Uislamu ulio sahihi. Hii ni British Encyclopedia ambayo imenukuu haya yamedhabitiwa, wakizungumza kuhusu mawahabi wenyewe. Kwa hivyo litakuwa temko, maana yake ni nini? Sikilizeni vizuri. Takuwa temko, ulama watuambia ni lafdhatun yutliquha khusumu Sheikhi Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, ni temko linalotumiwa, linalotafsiriwa na mahasimu wachesi wa Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, ala da'watihi, kwenye da'wa yake, kwenye ulinganizi wake, ila tajridi tauhid, ulinganizi wa kuiepusha tauhidi, minashirkiyati, kutokamana na shirki nyingi, wa nabdhi jamii turuqi, na kutupilia mbali barabara zote, illa tariqa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa barabara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma muraduhu, makusudio yake yao mahasimu ya Uwahabi, mahasimu ya mawahabi, mahasimu ya Muhammad ibn Abdul Wahhab. Ma muraduhum fi dhalika, kusudio lao lipi kwa hilo? Tamfiru nnasi min da'watihim, ni kukimbiza watu katika ulinganizi wake. Wasaddihim amma daa ilaihi, na kuwawekea kizuizi na kile ambacho akilingania kwacho, ndilo lengo lao. Je, mimi hapa mmeulizia katika kuitunga hii khutba, asahihun hadhihi almaqula, ha maneno sahihi kuwa lengo lao ni kuzuia dawa isifike na aeleweke vibaya na waeleweke vibaya? Naam, ha maneno sahihi. Vipi maneno sahihi? Lianna alhala qad wasala biahdihim, kwa sababu hali imefikia kwa mmoja wao, qauluhu, kusema kwake. Madha yaqul, asemaje? Alwahabiyatu akhtaru min ashia, mawahabi ni hatari zaidi kuliko mashia. Yani mawahabi ni hatari zaidi kuliko mashia. Ndugu zangu katika imani, Shia mwenye shaka na Qur'ani tukufu iso na shaka, Shia mwenye shaka na Mtume Muhammad, Shia mwenye shaka na utume na ukhalifa, Shia mwenye shaka na utwahara wa kichanda cha Mtume, Mshia aitukuao aya kuipeleka atakavyo sivyo atakavyo Mungu. Mashia wenye uovu wa kujipigapiga na kujitindatinda na kutoa sadaka watoto wao kumtolea Huseni, hawa ambiwa hawa jambo si hatari kuliko mawahabi. Intabihu, kaburat kalimatan takhruju min afwahihim.
Ni neno kubwa sana la uchafu na ni neno lenye kustahiki mateso makubwa sana yatokao kwenye midomo yao. In yaquluna illa kadhiba, hawasemi isipokuwa uongo. Si hatari kuliko mashia. Basi tu maskini kwa hawa zako za nafsi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya nyingine, sikiza msema, faman adhlamu, ni nani dhalimu zaidi, mimman iftara ala Allahi kadhiba, kuishinda mwenye kumzulia Mungu uongo, au kadhaba bil ayatihi, au akazikadhibisha aya zake. Huu ni uongo mtupu unenwao na hawa. Sheikh Himai rahimahullahu ta'ala rahmatan wasia, msikilize huu kwenye kitabu chake kinachoitwa Sira'un baina sunnati wal bid'a, mgongano vita kati ya sunna na bid'a, volume ya kwanza safa 50 mpaka 51, na mnukuu kwa kusema, na huyu utakauelewe si skola wa Kiislamu. Intabi madha yakulu, asema alwahabiyatu hiya awwalu sautin. Huyu ni katika wanavyoni wetu wa Kiislamu kwanza, na mwanza yeye, afwan, alwahabiyatu, wahabi, hiya awwalu sautin, ni sauti ya kwanza. Haya ni maandiko yako vitabuni. Irtafaa bilislahi walinkari ala albid'ati walmubtadi'in, ambao iliinuka dawa hii kwa kuchengeza na kupinga bid'a, uzushi na wazushi, wa ujubi rujui ila kitabillah, na kuwajibika kurudi kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu, watamassuki bisunnati rasulillah, na kushikamana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa nabdhi kulli ibtida'in, na kutupilia mbali kila uzushi, wa muqawamati ashabihi, na kupambana ilivyo na wazushi. Haya ni makala. Ndipo Abu Sami Abdulzahir al-Misri akasema nakala hizi, burhanuhu alquranu wassunanu allati, huja zake Muhammad bin Abdul Wahhab, huyu Wahabi Muhammad bin Abdul Wahhab na waitwao mawahabi nisba kwa kutegemezewa huyu. Sikilize Abu Sami Abdul Dhahir al-Misri asemaje? Burhanuhu, huja zake, alquranu wassunanu allati, ni Qurani na sunna ambazo turwa lana an sayyidil aqwani, zinapokewa kwetu sisi kutoka kwa mtukufu wa ulimwengu huu Mtume Muhammad. Sikilize wa kweli, kam haraba shirka alkhabitha wa ahlahu, mara ngapi amepigana vita na shirki chafu na washirikina, wa adhaqahum fil harbi kulla hawani, akawaonjesha wao katika vita kila udhalilifu. Wa abana tauhid alibadati ba'dama, akaweka wazi tauhidi ya ibada baada ma durisat maalimuhu min aladhhani, baada ya kusomwa alama zake na mjuzi wake kupitia kwenye akili. Kam abtala albid'a allati aqarat, mara ngapi amebatilisha uzushi ambao aqarat safa shari'ati mawrida dhamani, ulochefua usafi wa sharia kwenye mafikio ya kidimbwi cha maji cha mwenye kiu. Wa adhaa nuran lam yazal mutaalliqan, akaja kati ya miangaza nuru ambayo haikuacha kuwa inang'ara. Yahdi bihi rrahmanu kulla awani, anaongoa kwa nuru hiyo Rahmani kila wakati. Ya Rabbi, e Mola Mlezi. Da'watun mu'minin mutadharri'in, huu ni ulinganizi wa mu'mini mnyenyekevu, maombi yetu kwake. Msikilize asema, aghdik alayhi sahaiba ridwan, miminie yeye ghuyumun wa ghiyamun arrahman, miminie mawingu ya radhi. Aghdik alayhi sahaiba ridwan, nimenukuu aliyemzungumza Muhammad Abdul Wahhab. Tayib, sasa sikiliza Valofanya insafu na si Waislamu, lakini wakazungumza kwenye vitabu walowaita vitabu vyao kwa majina ya Kiislamu. Intabihu ya jamaa, na tuweni na insafu katika safari ya maisha yetu, hususan katika dawa zetu. Na nasa huyu mwenye kitabu Al-Islamu fi Nadhari al-Arab, Wilfrid, ukiliangalia hata jina, msikilize anavyosema. Kitabu anakiita Al-Islamu fi Nadhari al-Gharbi, Uislamu katika mtazamo wa Magharibi. Asemaje? Kana Muhammad ibn Abdul Wahhab, alikuwa huyu Muhammad bin Abdul Wahhab, yaqulu kabla kulli shay, anasema kabla chochote, akisemaje? Antaishu hasba shar'i lislami, muishi kulingamana na sharia ya Kiislamu, muishi kulingamana na sharia ya Kiislamu. Wa hadha huwa maana an takunu muslimina, na hili ndilo maana ya nyinyi kuwa Waislamu. La dhaka rughau latifi, si ile sauti ya ngamia ya huruma, sauti ya ngamia ya huruma, la, ili muwe Waislamu na muishi hali ya kuwa Waislamu, si sauti ile ya huruma. Sauti ya huruma waweza kufanya huruma na shitaha kwenye kuvundwa la dini na kwenye kuvundwa la Uislamu. Mai jamaa, intabihu, tumenukuu. Msikilize Profesa Philip asemaje? Nimenukuu kwenye kitabu chake anakiita Tarikhul Arabi, tarikhi ya Waarabu. Asemaje? Walakad taathara Muhammad ibn Abdul Wahhab, hakika aliathirika Muhammad bin Abdul Wahhab bifikratin, kwa fikra hiyo fikra, anna alislama, ni kuwa Uislamu, kama yumarisuhu muasiruhu, kama walosimama nao Uislamu watu wa zama zake, qad inharafa kathiran ilmiyan wa nadhariyan, imepotoka, mambo yamepotoka na kupotolewa kwingi sana kielimu na kinadharia. Kupotoka na jambo gani? An tariqi sunnati allati, kupotoka na barabara ya sunna ambayo istannaha alquran, ilowekwa ilosunishwa na Qurani. Wa qarrara an yunqiyaha huwa binafsihi, akakariri na akakubali yeye auchakase, aichakase sunna yeye mwenyewe kwa nafsi yake. Yeye mwenyewe kwanza akalikubali kuwa ntasimama kidete kuyatakasa hapa. Mtu kama humjui kwanza nsome, na hata kama ni mtukivu wako usinyime ukweli wake, mtegemezee mkweli hata kama ni hasimu wako. Na hii ndiyo tahfash tulionayo katika safari ya maisha yetu. Mtu kama ni wako mtu, hata kwa makosa humkosoi, lakini asokuwa mtu wako kwa usawa utamkosoa na umtafutie machafu mbandike, aonekane muovu katika mujtama na katika safari ya maisha. Lakini ukweli ni ukweli hata ukachefuliwa na wengi, na mkweli ni mkweli hata akapingwa na wengi, na uchafu ni uchafu ungaungwa na wengi, na nchafu ni nchafu angapata supporters kwa wengi. Tuweni na insafu katika kuhukumu. La sawa tulifanya la sawa, na la makosa tulifanya la makosa. Hizi nakala za wasiokuwa sisi wamenukuu katika vitabu walivyovitunga kuzungumza ukweli kuhusu Muhammad bin Abdul Wahhab alivyo ni hivi. Kwa nini alivyo sivyo ionekanavyo kulingamana na propaganda nyingi? Na leo tuko kwenye ulimwengu wa vita vya propaganda, na watu huona kwamba kuwa ndio ukweli. Lakini sikilizeni maandiko, ndugu zangu katika imani. Namnukuu nani sasa? Sasa namnukuu mwenye kitabu Al-Arabu fi Tarikh, Waarabu katika historia, Waarabu katika historia. Ncha nani huyu? Haya matemko nimemwambia Mwanangu aniandikie kwa lugha ya Kiingereza, kwa Kiarabu pronunciation yake kwa Kiarabu hutofautiana na kutemka jina la mtu kwa Kiingereza yenyewe. Huyu profesa ni Barnarlos. Msikilize katika kitabu chake Al-Arabu fi Tarikh. Intabih. Wa bismi lislami, na kwa jina la Uislamu, alkhali minashawaibi, Uislamu uliopukana na shaka nyingi, alladhi, Uislamu ambayo sada fil qarni alawwal, ulokuwa na kutukuka katika karni ya kwanza. Uislamu huu nada Muhammad bin Abdul Wahhab, aliita Muhammad bin Abdul Wahhab an jamii ma nada Muhammad bin Abdul Wahhab bil ibtiadi, kujiepusha, an jamii ma udhifa lilaqida, na yote yale yalotegemezewa kwenye aqida, wal ibadati, na yote yalotegemezwa kwenye ibada. Kwenye aqida yametegemezwa mambo mengi, kwenye ibada yametiwa mambo mengi. Min ziyaratin bi'tibariha, kutokamana na ziara hizi nyingi. Sikilize huyu bwana asema bi'tibariha, kwa kuzingatia kwake, bid'un khurafia, ni bid'a hizi za khurafi. Na leo pia hii khurafia, hili temko nitalitemka kwa sababu hupata mshutuko watu kusema angalia hao sema makhurafi makhurafi. Hebu leo Ijumaa njue khurafi nani, pia kwa insafu kupitia kwa maandiko. Sasa huyu aliposema min ziyaratin bi'tibariha bid'un khurafia, kwa kuzingatia bid'a tena za kikhurafi, gharibatun, za kigeni, mambo mageni, anil islami sahihi, kutokamana na Uislamu ulio sahihi. Yani ukitazama haya mambo utaona hapa hapana Uislamu ulio sahihi. Hii alkhurafia hiya alhadithu almustamlihu min alkidhbi, ni maneno yalotiwatiwa chumvi chumvi za uongo. Kwa hivyo maneno yenye chumvi chumvi za uongo ndiyo hii khurafia. Na mwenye Lisanul Arab Ibn Mandhur asema hii khurafa ni rajulun min bani Udhra, ni mwanamume mmoja katika kabila la Udhra, min Juhaina, wa kutoka huko Juhaina. Maneno yake jamaa asema Ibn Mandhur, huu alichekwa nyara na majini, majini walimchukua, na hilo liko, lakini pia atakaposoma kunyakwa na majini, kuchekwa nyara yako yamethubutu. Mafahamu? Sasa huyu alinyakwa na majini kisha akaachwa. Alipoachwa, aliporudi kwao, ikawa kuchekwa kwake na majini ni hadithul balad, ndio mazungumzo kwenye mabaraza, zungumza nilivyokuwa, kifanywa hivi kifanywa hivi. Sasa unajua tena kwenye tokeo ya uongo huwa mingi. Ni kweli, angalia haya matokeo ya fujo fujo tu la nchi, uongo ni mwingi, uongo ni mwingi, na ukifuata hiyo uongo waweza usitoe mguu kwenda hata kibandani kupikia watoto. Ni waongo. Aweza mtu akaja kwambia usitoke, usitoke, hizo hapo mwandoni ndogo, na mwandoni ndogo hakuna lolote, ni muongo tu. Atakapigwa kilemba tu apandishwe mimbari ya uwanjani, si msikitini, azungumzie watu namna mtu kuwa expert kwa uongo ili apate kutiwa motoni sana. Kwenye tokeo uongo huwa ni mwingi. Sasa jamaa wakizisikia zile stori za majini wakankadhibisha, mbona ona mengine umezidi. Fashaa fi nnas, likaenea kwa watu ya kuwa hadithun khurafia, hadithi za kikhurafi. Kwa sababu gani? Ni hadithun mustamlihu min alkidhbi. Sasa kuanzia leo ukisikia khurafi, mjue khurafi nani? Ni mtu wa chumvi chumvi nyingi kwenye mambo na mambo ambayo hayana asili katika kidini. Ukweli ulioko kwenye maandiko ya vitabu ni haki tuyaseme, tuelewe ni mutakavyo kutuelewa. Twataka tuhatimike kwa salama na umri ni mchache, ili tuwe wa kweli ila akhiri lahdhatin min hayatina, mpaka kipindi cha mwisho kwenye maisha yetu.
Na Mungu ndiye mjuzi wa kujua ukweli wetu ama kuandama kwetu dini. Nimemaliza kumnukuu. Nataka kuihatimisha khutba yangu kwa neno la Goldziher. Huyu ana kitabu kanukuu Al-Aqidatu wa Sharia. Si umeona kwamba kwa tumelala Waislamu? Tumelala, hatutaki kusoma. Wasokuwa Waislamu wanasoma kweli kweli. Sisi maneno ni mengi na kukosoana kwingi na kubandikana ya uongo mwingi. Huo ndio Uislamu na dini yetu na akida yetu. Lakini kusimama kusema, kuweka mikakati, kesho twenda mbele za haki, tumeandaa vijana gani ambao watasimama kwa misingi ya ukweli, si misingi ya maslahi. Maana dini sasa pia huenda kwingi kimaslahi kwa jina la dini. Bado tu mvurugo mwingi, udhia mwingi, bila ya uhakikisho wa mambo na insafu na mhukumu ni mkweli huyu, angava muovu kwangu, haa si mkweli, angava nkipenzi chako. Tumefikia kwenye uhakika wa dini hiyo sote. Fa'tabiru ya ulil absar, zingatieni enyi venye busara na akili. Wallahi sitaki kusema mengi kulingamana na wakati. Naomba Mungu akupe salama, sote atupe salama kama Mwenyezi Mungu alivyoturuzuku kwenda kuzuru Haramaini Sharifain, Makkatul Mukarrama. Kuna wengi wamezuru alhamdulillah, na apataye chance hiyo amshukuru Mungu sana, umri haukushika pahala na ni pahala mbali liman istataa. Kuna ambao wameenda kuzuru Haramu Sharif, Masjidun Nabawi Sharif. Lililobaki ni moja kwa wengi wanatamani kwenda kuitembelea Baitul Maqdis, ambao ni katika misikiti mitatu mitakatifu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pia sote ama baadhi yetu ama atakaopewa taufiki, Baitul Maqdis tutaizuru kabla ya kufa insha Allah taala. Na wako hivi sasa wanaizuru na tutaizuru. Lakini nitakwambia kitu kimoja tu, habari ya ukweli niliyoipata kwa aliyefanya ziara, na utathibitisha mwenyewe utakapopata ziara huko. Ukishuka airport ya Tel Aviv ndio ufanye msafara mpaka upate msikiti. Kuhujiwa kwako utahujiwa na vijibarobaro na vijirembo na wazee. Airport mzima inazungumza Kiarabu fasihi chako unachokisoma madrasa. Sisi tuketizie hapa na chuki nyingi tu, lakini mtu hajui hata alifu be mpaka mwisho ni harfu ngapi. Chuki nyingi tu. Waisraeli wanabonga Kiarabu fasihi kweli kweli, wameusoma Uislamu kihakika. Na hivi sasa pana jamia, nikilikumbuka jina lake nitawaambia. Jamia ni university inafundisha nini? Dirasat Islamia. Yangapatikana yao yatakayo na hayakosekane, lakini wameukava Uislamu kikweli kweli. Sisi tuko wapi? Sisi tuko wapi? Sisi tuko katika kuliyatul hikdi wal hasadi wal bughdhi, koleji za chuki, koleji za uhasidi, koleji za vita, koleji za utukivu, koleji za ukabila, ndizo tulizo nazo sisi. Shiitum au lam tashau, mutake musitake, huu ndio ukweli. Wallahu shahidun ala ma aqul. Wanazungumza Kiarabu kweli kweli, ambao hivi sasa wewe uliosoma madrasa uenda kuweka kwenye inquiries pale, wapigiwa Kiarabu na mrembo, pengine wataanza kwambia hapana, badilisha bwana, twende Kiingereza, ni ulimwengu wa Kiingereza. Na akikugeuzia ulimi, Kiingereza chako chote cha kuomba mai na mboga na mongokaa kitaruka. Wallahi uchunenesha she. Mumenielewa vizuri sana. Lazima tubadili hali. Hata nihatimishe hii khutba kwa maneno wasiokuwa ya watu wasiokuwa sisi wenye insafu. Hapa ni ukweli, takupa ukweli. Huu ni ukweli, ni ukweli. Amezungumza haya yalivyo ni haya, utakavyotukua wewe ni mwenye Mwenyewe, lakini sisi kusoma hatutaki, ndipo ikawa wapumbavu wengi sasa ndio wanaoifanya wasomi. Ndimi pima mbili unusu, ukienda kumwangalia kutawadha, subhana malikin nas. Nasalullah salam. Tuihitimishe vipi hii khutba? Tunaihitimisha kwa hili neno la huyu Goldziher anayesema katika kitabu chake Al-Aqidatu wa Sharia. Madha yaqul? Yaqul wa idha aradna albahtha, sisi tukitaka kufanya bahthi, sisi tukitaka kufanya research fi alaqati lislami sunni, katika mafungamano, katika alaka mafungamano ya Uislamu wa usunna tabi bilharakati alwahabia, kwa harakati hizi za kiwahabi, najidu, tutapata annahu, ya kuwa mimma yustar'a khasatan, katika mambo yanayochungwa haswa, min wijhati nadhari lkhasa, kutokamana na wijhatu nadhar, muono ambao ni khasa, lilhukmi anil hawadithi, muono wa kuhukumu matokeo alislamia, matokeo ya Kiislamu. Annatabira, ni sisi kuzingatia, annatabira ni sisi kuzingatia, alwahabiyina, kuwazingatia hawa mawahabi, ansaran lidiyanati lislamia, ndiyo watetezi ansari wa dini ya Kiislamu, ala surati allati, kwenye ile picture ambayo wadhaaha nabiyu sallallahu alayhi wasallam, aloiweka Mtume sallallahu alayhi wasallam, wasahabatu, na masahaba. Faghayatul wahabia, lengo la mawahabi, lengo la uwahabi, lengo la huyo tunaotegemezewa kwake Muhammad Abdul Wahabi, hiya i'adatul islami kama kana, ni kuurudisha Uislamu kama ulivyokuwa. Angalia hao maneno, la ilaha illa Allah. Tufunge khutba kwa insafu ilivyozungumzwa. Aladlu mizanun thabitun la yamilu, usawa na mtu hafanyi usawa mpaka awe na insafu. Ukiwa na insafu, hii si haki yangu, insafu yako itakupelekea uitoe ile haki umpe mwenyewe stahiki. Kama huna insafu, utabaki na mali ya wizi siku zote kwa kudaini yako na si yako. Ni kukosekana insafu. Aladlu mizanun thabitun la yamilu, usawa ni kipimo kilichothubutu, hakipinduki. Yuhaqiqu lhaqa wa yanshuru nuru lasilu, huhakikisha haki na huenea nuru iliyothubutu. Fi kulli qadiyatin yajibu an nakuna, katika kesi yoyote yapasa sisi kuwa sautul insafi aliyan la yakhbu wala yalinu, sauti ya insafu iwe juu, isitulie wala isilainike. Wewe ni insafu tu. Insafu madai yake huyu ni ya kweli. Twende. Wayaqulu shairi, mshairi anasema kwa kutuhatimishia, al-insafu sautu lhikmati warahma, insafu ni sauti ya hekima na huruma. Siku zote ukiwa na insafu utakuwa na hekima na huruma. Maskini yualia nkweli, kilicho kwangu si changu, nchake kikoli, hamali ni yake si yangu. Insafu ni kwa kuwa hata mali uliyoyatuma kwa haramu, ukajenga majumba, ukanunua magari, mashamba, ukaoa wanawake wanne, ukapata vana kama kizizi, kila uendapo nyumba shehena. Siku utakosema natubu kwa Mungu na huu tajiri nimeupacha kwa uhalali. Insafu ukiwa unao utamfuatia mmoja mmoja kwamba hili gari nililipata kwa tumo la kukujepea, hii nyumba ninaokaa na familia yangu na ninavyowasomesha watoto wangu dini na dunia, wote kwa sababu ya pesa zako. Insafu unarudisha zote, wala usiume kidole, usiniumie kidole kwambia kiume mpaka ukachike. Usiniambie ustadh, itakuwa.
Si ulikuwa na nguvu za kujepa, kuwa na nguvu za kurudisha. Hii itakuwa ndio insafu, na tutaendelea nayo mimi hii mada, kwa sababu hapo tagusika ugusike, lakini watatule sindano sote ili tuwe na insafu, tuishike barabara ambayo ni sawa. Ndio ukweli wa dini. Wa ya'dilu baina nnasi bisidqi wal azima. Insafu ni mtu akavofanya usawa kati ya watu kwa ukweli na nia. Fanya sawa kwa watu kwa ukweli, fanya usawa kwa watu na nia. Alaysa kadhalik? Fi kulli qadhiyatin yajibu an yakuna, katika kila kesi, kila kadhia inapasa awe ama iwe sautul haqi hadhiran, sauti ya haki ndiyo ambayo ni hadhir. Yuzilu dhulma wal ghumma, ya kuondosha dhuluma na kuondosha ghumma, dhiki. Ndipo khutba tukaisema, semeni kwa insafu kama wenye insafu. Akipenda Mwenyezi Mungu ni khutba za kuendelea, isipokuwa tu Ijumaa inayokuja sitaweko, nitaweko Malindi, nimepea siku nyingi, lakini itakofuata kama kawaida tunapanda khutba saa 6:20. Yako mambo muhimu, pengine ni mambo sasa ya kuagana agana. Akipenda Mwenyezi Mungu tunataka twende safi, akipenda Mwenyezi Mungu tuwe hatukuwa na krosi krosi zozote. Hili la sawa, mtasema la sawa, hata kama ni wangu mtu. Ndugu zangu katika imani, tutazungumza insafu katika mambo. Na ni nani huyu Muhammad bin Abdul Wahhab? Tuzuia Yemeni, semeni kwa insafu kama wenye insafu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin. Istaghfirullah. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqulu ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqulu ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu Rabbana innaka raufur rahim. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya Rabb. Rabbi zidna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala.